ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ومن يتق الله يجعل له مخرجا. صدق الله العظيم.
ويرزقه من حيث لا يحتسب. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. صدق ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور عيوننا وغذاء صدورنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا وأرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. الحمد لله والحمد دائما لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuimaliza Surat at-Tahrim, na kama tulivyoahidi leo biidhnillah tutaanza katika Surat at-Talaq. Surat at-Talaq na Surat at-Tahrim tumesema zina mafungamano makubwa sura mbili kama hizi. Surat at-Talaq inazungumzia nyumba za waumini kwa jumla, na Surat at-Tahrim inazungumzia nyumba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Surat at-Talaq hakuna ikhtilafu kati ya maulama kuwa ni madania. Tumesema Qur'an kuna Makki na Madani. Makki ni ile ambayo kwamba imeteremka Makka ama kabla Mtume kuhama Madina, na Madani ni ile ambayo kwamba imeteremka Madina ama baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Madina. Hata kama itakuwa imeteremka Makka wakati wa Fathu Makka, lakini madamu imeteremka baada Mtume kuhama Madina inaitwa Madani. Kwa hivyo sura kama hii Suratu Talaq ni madaniya, imeteremka baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Madina. Ina aya 12. Tumesema moja katika kufanana kwa sura hizi mbili ni kuwa hii ina 12 na hii ina 12. Hii imechukua peji mbili ama peji moja pande mbili, na hii vile vile peji moja pande zote mbili. Suratu Talaq katika mpangilio kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim imeteremka kwa nambari 96. Kwa nambari 96. Maulama wanasema hapa katikati ya kipindi cha Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa miaka 11 Madina. Kwa hivyo katika ile miaka 11 aliyokaa Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii iliteremka kama mwaka wa 6 hivi takriban. Suratu Talaq imeteremka baada ya Suratul Insan na kabla Suratul Bayyina. Imeteremka baada ya Suratul Insan na kabla Surat Al-Bayyina. Nini sababu ya kuteremka Suratul Talaq? Ni yapi majina ya Suratul Talaq? Ni yapi aghrad yanayojadiliwa katika Suratul Talaq? Imeitwa Suratul Talaq katika vitabu vya tafasir, katika vitabu vya hadith, katika misahafu utapata inajulikana kwa Surat At-Talaq. Lakini vile vile Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa akiita Suratun Nisa as-Sughra ama Suratun Nisa al-Qusra, sura ya wanawake fupi. Na hii ni kwa sababu tayari kuna Suratun Nisa. Kwa hivyo kufanya mukabala na ile ni Suratun Nisa Tula ilikuwa ndefu, kwa hivyo na hii itakuwa ni fupi, ile ni kubwa na hii ni ndogo. Imekuja alipoulizwa radhiallahu anhu kuhusu swala la eda la mwenye mimba. Hili ni katika masala ambayo kwamba yamekuwa na ikhtilafu ndani yake. Mwanamke mjamzito eda lake linakuwa vipi? Mwenyezi Mungu atuambia wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, wale wenye mimba eda lao ni kujifungua. Akishazaa mtu eda lake limeisha. Swali litakuja hapa, amefiliwa akiwa yuko katika mwezi wa 9, baada ya siku mbili tatu amejifungua, ina maana eda limeisha, amekaa eda siku 3. Amewachwa yuko mwezi wa kwanza wa mimba, ina maana eda yake itakuwa ni miezi 9 yote ama 8. Hili ndo swala lilokuwa na khilafu kati ya maulama kiasi, na tutakuja kuliona kwa upana zaidi. Alipoulizwa hili Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, ndo kama ilivyokuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari, akaashiria kuwa kama vile katika urefu anarefushiwa na katika ufupi vile vile atarefushiwa ama atafupishiwa. Yani ikiwa amefiliwa ama ameachwa mwezi wa kwanza atakaa mpaka kujifungua, na vile vile likitokea mwezi wa 8 wa 9 vile vile akishajifungua imeisha, kama alivyorefushiwa na huku vile vile atapewa kwa ufupi wake. Naam. Kauli nyingine ambayo kwamba ilishikwa na baadhi ya masahaba lakini haiko katika madhahib za Ahlus Sunna katika fiqh, wanaita abadul ajalaini. Abadul ajalaini yani tutaangalia ile ilikuwa mbali zaidi. Maana yake ni kuwa amefariki akiwa ama amefiliwa ama amewachwa akiwa na miezi 4 ya ujauzito, amebakisha 5 kujifungua. Kwa hivyo eda lake litakuwa nini? Kujifungua, ndio ya mbali. Amefiliwa ama amewachwa akiwa ni mwezi wa 8, amebakisha mwezi mmoja, abadul ajalaini atakaile ya miezi. Kama mfiliwa ni miezi 4 na siku 10, kwa hivyo mwezi mmoja uliobakia kujifungua na miezi 3 na siku 10. Alhasil, alipoulizwa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari, akaiita hii Suratun Nisa al-Qusra. Na wengine katika maulama hapendelei jina kama hilo, wanasema Qusra yani inasibiani na sura za Qur'ani. Sura za Qur'ani maneno Mwenyezi Mungu, maneno matukufu. Sasa kuyaita kwa ni mafupi ama nini ama mapungufu, ni kama kuyasifu kwa nuksani. Lakini maulama wasema halina shida kama neno kama hilo, kwa sababu umekusudiwa si pana kama ilivyokuwa ile Suratun Nisa nyingine. Naam. Sababu nuzul, sababu kuteremka sura kama hii. Semekana Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, mtoto Sayyidina Umar ibn Khattab, alimwacha mke wake akiwa katika siku zake. Na tutakuja kuona biidhnillah huko mbele wakati gani mtu atakikana ikiwa ni kufikia katika hali ya talaka amwache mke wake katika kipindi kipi, wakati gani kunapatikana talaq sunni, wakati gani kunapatikana talaq bid'i, inapita haipiti, yote tutakuja kueleza biidhnillah. Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu alimwacha mke wake akiwa katika ada ama katika haidh, katika siku zake za mwezi. Habari ikamfikia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia babake, muamrishe amrudie mke wake. Muamrishe amrudie. Sikize vizuri Amrudie. Ina maana ile talaka ilipita. Maana mara nyingi hapa utakuja kuuliza Sheikh, amenipa talaka nikiwa katika siku zangu, ama sijui nilimpa talaka akiwa katika siku zake, imepita, imepita. Ndio maana Mtume akamwambia amrudie, akiwa amrudie, kisha akishatahirika, akitaka kumwacha mwache, akitaka kumzuia mzuie. Utakuja kuona kwa nini sharia ikawa haikupendekeza mtu kutoa ama ikaharamisha mtu kutoa talaka katika kipindi cha ada. Naam. Kwa hivyo Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu alipomwacha mke wake katika kipindi cha haidh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia amrudie, ndo kuteremka sura kama hii, suratu At-Talaq. Kwa hivyo suratu At-Talaq ndani tutapata inazungumzia ahkam Za talaka na mabaada ya talaka, kwa sababu kuna vitu kadhaa hufuatilia baada ya talaka. Kuna eda, kuna infaq, matumizi atakayompa, kuna irda, yani ikiwa sasa ana mtoto mchanga wa kunyonya, nini hukumu ya kumnyonyesha na kadhia ya kunyonyesha. Lakini vile vile kuna iskan na masukna, kuna makazi, wapi atakaa, nani atagharamika. Ushamwacha, sio si mke wako tena, lakini anahitaji pahali pa kukaa. Je, ikiwa peke yake? Je, akiwa na watoto? Yote haya yanajadiliwa katika afwan, katika sura kama hii. Kwa hivyo hiyo ni mihwari ya kwanza. Mihwari ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria katika sura kama hii hikma ya eda. Kwa nini kuwekwe eda? Ilikuwezekana mke akiachwa leo, kesho olewe na mwingine, lakini kwa nini kuwekwe eda? Lakini vile vile katika sura kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria swala la kushauriana kati ya wanandoa katika kulea watoto wao. Limetokea la kutokea, watu wamewachana na kupatikana masikizano katika ndoa, lakini tayari wana watoto katika ndoa kama ile. Watasikizana vipi katika kulea watoto kama wale? Vipi watashauriana? Afwan. Naam, katika sura At-Talaq, katika vitu ambavyo kwamba vinakaririka hapa ni swala la taqwa, mchaji Mungu. Ukiangalia utapata takwa imekuja mara tano katika aya tano mbalimbali. Swala la taqwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kutuambia hapa aliposimama qari wetu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule atakayemcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamtolea makhraj katika shida yoyote, tatizo lolote, hata kosa njia ya kutokea katika tatizo kama hilo. Kwa hivyo utaona takwa imejirudia mara tano katika sura kama hii. Na hili la maanisha kama wanavyosema maulama ni kuwa hawezi mtu kuhifadhi haki ya ahli yake ambayo kwamba amefikia katika kuachana na kumtimizia na kumfanyia uadilifu kama hana sifa ya takwa. Wako wengi leo katika waume, akiwacha amesahau, hajui kulisha, hajui kuvisha, hajui kusomesha, hajui kufanya chochote. Ule mzigo wote unamwangukia yule mke. Type. Kwa nini afanyayo? Kuna mapungufu katika takwa. Kwa hivyo sasa ile mtu atapambika na sifa ya takwa, atatimiza yote haya ambayo kwamba ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hii sura kuna amri 14 kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Amri ngapi? 14, tutaziona tukipitia sura. Amri 14 kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ili yale maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala uyatabikishe, uyafanyie kazi, lazima kwanza wewe umche huyo Mola aliyekuamrisha Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni baadhi ya mahawir ambayo kwamba yamezungumziwa katika sura kama hii. Naam. Mafungamano ya sura hii na sura iliyopita ama sura zilizopita, utapata katika sura zilizopita ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kadhia ya fitna inayopatikana kwa wake na mali. Aya 14 katika sura At-Taghabun, Mwenyezi Mungu akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, enyi mlioamini, hakika katika wake zenu, katika waume zenu. Azwaj ni jam'i ya zauj, na zauji inatalikiwa kwa mume, inatalikiwa vile vile kwa mke. Katika washirika wenu wa maisha, katika wanandoa wenzenu, na vile vile wa auladikum, na watoto wenu, aduwwan lakum, kuna maadui zenu. Yani si kila mke ni mke, na si kila mume ni mume, na si kila mtoto ni mtoto. Kuna baadhi ya watoto watakuwa kama Sayyiduna Isa, Sayyiduna Ismail alayhi salam. Atamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, ampe shingo yake. Ewe babangu, fanya kile unachoamrishwa na Mola. Ametambua ni Mola, amri kutoka kwa Mola, sio? Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Wako watoto hao. Na wengine ni kama mtoto Sayyiduna Nuh alayhi salam, ya bunayya arkab ma'ana, njoo pande, amesahau ila jabali yasimuni min alma. Kwa hivyo Mpaka kufika kuambiwa innahu laysa min ahli, si katika ahli zako huyu. Kwa hivyo si kila mtoto ni mtoto, na si kila mume ni mume, na si kila mke ni mke. Wengine ni aada, ni maadui, Na haya ni maneno anayosema Mwenyezi Mungu, inna min azwajikum wa auladikum aduwan aduwan. Kwa hivyo ikiwa kuna wale ambao wanafika daraja ya adawa, ina maana ilaka kama hii ya ndoa inaweza kufika mwisho, ikawa hakuna tena masikizano katika ndoa kama ile, ikawa hakuna tena maelewano, ikawa kukaa pamoja madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Asli katika ndoa ni kuendelea. Asli katika ndoa nini? Kuendelea. Na ndo maana ikawa ni haramu zawajul muta, kuoa kuna kukuitwa muta. Kwa nini ikawa ni haramu? Kwa sababu muta inaweka muda, yani watu wanakubaliana, mimi nakuoa kwa muda wa mwezi. Ukishaiwekea muda ishakuwa haramu ile ndoa, haifai kuwekewa muda, kwa sababu asli katika ndoa ni iwe ni yenye kuendelea. Likitokea la kutokea huko mbele mbele, ukakosekana masikizano, ukatokea sababu yoyote ya kisheria, basi itavunjwa, ama itakuwa ni yenye kuvunjika. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema katika durusi zilizopita, mwanzo wa juzu kama hii, sura ya Mujadila, kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, Mwenyezi Mungu akieleza habari za moja katika njia waliokuwa wakitumia wao za kuvunja ndoa, ambayo kwamba ni nini? Adhihar. Mtu anamwambia anti alayya ka dhahri ummi, wewe juu yangu mimi ni kama mgongo wa mamangu, yani kwisha, siwezi kukaribia. Ilikuwa ni moja katika njia za kijahilia katika mtu kuachana na mke wake. Kwa hivyo sheria ikatueleza ile njia, lakini ikaja ikatupa njia sahihi ya mtu kumwacha mke wake. Utakikana umwache vipi, umwache wakati gani, na ukimwacha umtimizie haki zake zipi? Kwa sababu naam, kuna kuoana, lakini vile vile na kuna kuachana, lakini kote kuwe kwa wema. Amsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf, washikeni kwa wema ama muache kwa wema ikiwa hakupatikana ile masikizano ya nini, ya kushikana. Kwa hivyo talak ni kitu kipo na sheria imeweka talak, lakini kitu muhimu ambacho kwamba tunatakana tufahamu ni kwa talaka imewekwa kama suluhisho la matatizo makubwa. Hakuna tena suluhisho lingine, sio kama mwanzo kuanzisha matatizo. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka talaka pamoja na kuwa haipendi, imekuja katika hadithi, ingawa ina maneno katika sanadi yake, lakini imekuja abghadul halali ila Allahi at-talaq, halali yenye kuchukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni talaka. Yachukiza, naam, yachukiza, lakini ameita nini? Halali. Umeona? Ni yenye kuchukiza, lakini yabidi, pamoja na kuwa wanatuambia katika ilmu ya tiba mtu anajifundisha kuhifadhi viungo. Yani kwa nini uende kwa daktari? Kwa sababu kuhifadhi sio viungo vyako. Ama yule daktari kwa nini anasoma ile tiba? Ili apate kuhifadhi viungo vyako. Umekwenda wewe umeumia mkono, mvunjika mfupa wa mkono, vipi ataurudisha uwe sawa? Wakisala dhalik. Lakini katika hiyo hiyo tiba kuna batr, kuna kukatwa kiungo. Nasikia mtu ameambiwa hupaka katwe kidole, sukari imepanda. Mara ni mguu ukatwe. Kwa nini akatwe? Wewe daktari, wewe umeambiwa uhifadhi viungo, kwa nini leo hujakukata kiungo? Mwambia ni moja katika sampuli za tiba, kwa sababu kama hatukukata mguu itamuumiza yeye mzima. Kwa hivyo badala tukose mwili wote, afadhali tukose nini? Mguu. Ndo hapo. Kama hakuwekwa talaka, hawa tauana hao. Huyu atamtilia mwenzake sumu, huyu atampiga mwenzake kisu usiku. Kwa hivyo hatuna haja kufika katika nini? Kuuana. Kila mmoja ashike njia ende zake. Kwa hivyo kama vile katika tiba kuna kukata, kama vile katika tiba kuna nini? Kuna kimo, kuna kuchomwa. Ya kwa nini uende ukamchome mtu? Ombe, kwa sababu ana saratani, lazima achomwe. Ndo tiba yake. Katika tiba tumeambiwa ni kuhifadhi viungo, lakini katika tiba kuna kung'olewa jino. Sasa wewe uhifadhi kisha unang'oa. Ambia imebidi, kwa sababu likibaki hapa kutaendelea maumivu, pengine litasababisha matatizo kwa meno mengine ya jirani wa hakadha.
Kwa hivyo kama vile katika tiba kutakikana kuhifadhiwa viungo, lakini kuna hali fulani yabidi vikatwe, ving'olewe, vichomwe, na vile huku vile vile huku. Asli ni baki ile, lakini hubidi mara nyingine kufika katika nini, swala la talaka. Naam. Lakini kama tulivyosema ni mwisho, suluhisho la mwisho la matatizo, sio kitu kidogo tu tayari ushafika katika talaka. Maana siku hizi imekuwa inachezewa. Mtu jambo dogo tu, mume wangu niletee abaya ya Idi. Sina, niache. Na Idi nkaribia, hizi habari za abaya mtazisikia sana tu. Sijui mke wangu fulani katika jamaa zako, sitaki kumwona akija hapa. Na akifika mlangoni tu ujue ushaachika. Sasa mlangoni mimi namzuia vipi? So yamekuwa yani yanachukuliwa kawaida, jambo la kawaida. Na subhanallah, maulama wanasema lau ingekuwa sio kusomesha fiqh katika masala kama haya, kuwafundisha watu masala ya talaka, hata siku moja neno talaka lisingekuja katika mdomo. Namna watu walivyokuwa wanaliogopa, Wasema tusingelitamka hata siku moja. Lakini kwa sababu tuko katika kusomesha, sasa mpambana hapa wewe na sura tu talaka, utahitaji utaipa jina lingine. Inabidi ulitamke lile jina, uko katika kusomesha, ne? Lakini nasema lau si hivyo pia labda tusingelitamka kabisa, namna walivyokuwa wanalichukulia uzito. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta waid mzito sana katika kadhia kama hii, tena kwa pande zote, sawa kwa mwanaume ama kwa mwanamke. Kwa mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ma ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna. Mwanamke yoyote ambaye kwamba atamuitisha mume wake talaka bila sababu ya kimsingi, bila sababu ya kisheria, jambo dogo tu kama hayo, sijui abaya ya Idi, sijui nini, mambo madogo akaitisha talaka, Mtume asema faharamun alaiha raihatul janna, haramu kwake harufu ya pepo, sio kuingia peponi, harufu hatoisikia. Juzi tukizungumzia katika darasa ya juzi tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haifai kumuudhi nani? Dhimmi, Man adha dhimmiyan fa ana khasmuhu, atakayemuudhi dhimmi ni mimi nitampiga vita. Anasema ama katika riwaya nyingine, lam yurih raihatal janna, hatusikia harufu ya pepo. Na harufu yake hapa inapatikana ngapi? Masirat 70 ama, mwendo wa miaka 70. Harufu ya pepo unaisikia kwa mwendo wa miaka 70. Sasa huyu anaambiwa harufu ya pepo nyata hataisikia, wacha kuifikia pepo kwa umbali wa miaka 70 pia hatokuwa na pepo. Kwa nini? Kwa sababu ya kuitisha talaka bila sababu ya kimsingi. Ni jambo la kawaida, limekithiri kabisa katika jamii zetu. Ama upande wa mwanamume kujitolea tolea bila sababu za msingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yuhibbu Allahu kulla midhwaqin mitlaqin. La yuhibbu Allahu, Mwenyezi Mungu hapendi, hampendi nani? Kulla midhwaq, mwenye kuonjaonja, mitlaq, mwenye kuwachawacha. Unajua kuna watu asubuhi ameoa, usiku amewacha, ameoa leo, kesho amewacha, ameoa leo, baada ya wiki amewacha. Midhwaq, anafanya wale banatu nas lu'ba, anafanya mabinti za watu ni mchezo. Haya, amemchukua huyu amemtupa, amemchukua huyu amemtupa, anafanya machezo. Midhwaq, mwenye kuonja onja. Tena walivyokuwa hawana adabu, ukupa na aya sasa akakwambia lan nasbira ala ta'amin wahidin, bana hatuwezi kuvumilia chakula kimoja sisi, tutakula ugali siku zote basi, japo siku zingine unapata chips, sijui siku nyingine wali. Hatuwezi kuvumilia chakula kimoja. Makosa. La yuhib, Mwenyezi Mungu asema hampendi mtu kama huyo. Sasa jiangalie wewe, wahitajia mahaba ya Mwenyezi Mungu ama unataka kuwa mbali nayo? Bali kaja katika riwaya nyingine ametaja Imam al-Mawardi asema la'ana Allahu. Mpazito hapa, Kuna laana, anaepushwa kabisa na rahma ya Mwenyezi Mungu. La'ana Allahu, Mwenyezi Mungu anamlaani nani? Kulla midhwaqin mitlaq, ama adhawaquna min arrijali wadhawaqati min an-nisa, Wenye kuonjaonja katika wanaume na wenye kuonjaonja katika wanawake. Hili linapatikana pande zote mbili, si kwa mume tu, hata mke. Anka na mume huyu siku mbili, huyo pap, ankwenda anka na mume ule wiki mbili, huyu pap, azunguka ya kila siku kwa huyu kwa yule. Kosa. Tumesema wanalaaniwa watu kama hao. Kwa hivyo si jambo la kawaida, Ni jambo zito sana. Yani mpaka iwe ile sababu ni sababu ya kimsingi, inafika daraja ya juu kabisa. Lakini kama tunavyosema, ukiangalia jamii zetu, subhanallah, limekuwa jambo la kawaida mpaka tumefikia kiwango, kuna kitu kinaitwa dhahiratu talaqi fi sanati alula, janga la talaka katika mwaka wa kwanza. Yani watu wanaanza kuoana, wamekaa wiki, siku 10, mwezi miwili, tayari washaachana. Shekhe, mwachana vipi nyinyi mjamaliza hata mwaka? Mumejuana lini mpaka muachane? Haiwezekani. Maulama wasema haiwezekani watu kujuana kwa mwaka mmoja, kwa uchache miaka 5. Imagine, mkae miaka 5 kwa uchache ndio mmejuana vizuri. Sasa wewe ndani ya mwaka mmoja hata kujuana hamjaachana, hamjajuana, tayari mshaachana. Limetokea tokea vipi hilo? Dhahiratu talaq fi sanati alula. Shuraih al-Qadhi siku moja kutana na Malik ibn Dinar, amwambia vipi ndoa yako? Shuraih amwambia niko katika ndoa miaka 20, alhamdulillah, hata siku moja sijavurugwa. Tunaenda vizuri sana miaka 20. Kila mmoja nitabasamu hapo. Unajua tena habari za ndoa, hakupiti siku 20, acha miaka 20. Kwingine hata masaa 20 hakupiti. Lazima kuvurugana. Miaka 20, hebu nipe siri yako. Amwambia mimi siku nimeoa, nimeingia katika nyumba ya ndoa, kama kawaida sunna ya kuswali, sema tukaswali, nikamswalisha mke wangu. Baada ya kuswali, mke wangu halali kwa mbele yangu, sio? Napeleka mkono hivi nataka kumgusa. Asema yule mke akamwambia, ngoja Shuraih. Ngoja nini tena? Nikahi pita, tuko nyumbani. Asema mara nasikia mtu anza kutoa khutba, innal hamdalillah nahmaduhu. Tuko Jumaa jamaa, khutba tena. Amma ba'du. Asema kaniambia, ya Shuraih, wewe umetoka katika jamaa zako na mimi nimetoka katika jamaa zangu, ama jamii yako na mimi nimetoka katika jamii yangu. Tumetoka jamii mbili tofauti. Katika jamii yako kulikuwa na wake ambao kwamba waweza kuwaoa, na katika jamii yangu kulikuwa na waume ambao kwamba wanaweza kunioa. Lakini Mwenyezi Mungu ametukutanisha mimi na wewe. Naomba kujua unavyovipenda, unavyochukia, ili kuanzia leo siku ya kwanza nijue nini nafanya, nini sifanyi. Angalia habari. Sayyidina Shuraih asema fa ahwajatni ila al-khutba. Fa ahwajatni ila al-khutba, akanifanya nikahitajia na mimi kutoa khutba, na mimi nikaanza inna alhamdulillah. Khutba usiku wa kwanza, khutba usiku wa kwanza. Sema nikamueleza ninavyopenda, ninavyovichukia, kamueleza kwa makini. Asema tumekaa miaka 20 alhamdulillah, akawa anafanya ninavyovipenda, naepuka ninavyochukia. Unaona? Miaka 20 hatujagombana. Ilapatikana kweli? Nani wakumbuka ile tena usiku wa kwanza? Hata mwezi wa kwanza pengine alipatikana. Unaona? Lakini watu namna walivyokuwa wana rai zile ndoa zao. Naam. Kwa hivyo kadhia kama hii imekuwa ni jambo la kawaida. Leo tumefika katika dhahira na yareti ingekuwa ni mwaka wa kwanza, tumefikia katika dhahira mbaya zaidi, dhahiratu talaqi fi al-lailati al-ula, talaka usiku wa kwanza, sio mwaka wa kwanza, usiku wa kwanza watu anza kuoana, hawajamaliza 24 hours nasikia mtu ashaachwa. Ama hujawahi kusikia? Yapo. Yapo tena katika visa vya kimaajabu. Wanasema kule pande za Sham, Syria, jamaa anafanya harusi, wako katika sherehe sherehe zao, wameweka nyimbo. Asema mara kukaanza kuimba nyimbo ya Kimasri, bahibbak ya ahmar, na kupenda we punda. Ndo nyimbo tu zilioko, bahibbak ya ahmar. Asema nikamfuata DJ, nikamwambia kwa nini umeweka nyimbo kama hii? Akasema hii ni special request kutoka kwa mke. Mke amesema niweke hiyo. Akasema la haula, yani mimi punda kwa hivyo.
Alishika mic ile ile ya DJ akampa talaka tatu pale pale. Unaona eh? Matatizo makubwa ambayo kwamba yako, na ukifuatilia leo katika dola za Kiarabu, subhanallah, malaki talaka kwa malaki. Yani Egypt peke yake takriban 200,000 kwa mwaka ndoa zinavunjika. Vipi kwa siku ni talaka ngapi fikiri hizo? Morocco hivyo hivyo laki na, yani kila uendapo subhanallah idadi imekuwa kubwa sana, kwa sababu limechukuliwa kawaida sana. Na lina sababu kwa hakika, kuna sababu mbalimbali ambazo kwamba zapelekea talaka. Ukiangalia katika sababu kuu ni adamu tahil, kutoandaliwa. Zamani mume anaandaliwa, mke anaandaliwa, huyu atashikwa sijui na anti yake apewe somo, huyu atashikwa sijui na ami yake apewe somo. Siku hizi hakuna. Na ajabu ni kwa katika mambo yetu ya kidunia sisi tunafanya taahili, yani unataka kupeleka gari utatafuta driving school, utakutumia kompyuta utakwenda kusomea, kama sijui ni Microsoft Office sijui nini, utakwenda kuzisomea. Lakini nani yuwasomea ndoa kabla ya kuingia katika ndoa? Nani akwambia huyu ni bwana harusi yuenda kuoa asome fiqhu nikah? Umeisikia wapi? Itokei. Kwa hivyo ile adam tahil ile inakosekana. Lazima mtu kabla kuingilia jambo alijue. Ile mmoja asema nilikuwa naenda angani kwa siku 8. Wale wenye kwenda kwenye anga kwa siku 8, asema na kurudi, nilikaa miaka 2 kuisoma hiyo safari. Yaani safari ya siku 8 unaisoma kwa miaka 2, lakini safari ya ndoa ya miaka 50, 60 hata siku moja uisomi. Umeona tatizo eh? Kwa hivyo lazima uisome, tena uisome mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini leo matatizo mingi yanakuja, maswali, mtu anawaka na kuwa mkali, shekhe bana, mimi nimempa talaka mke wangu, lakini mpita shekhe. Kwa nini uliza hivyo? Nilipoitoa nilitoa kwa hasira. Uliona lini mtu anatoa talaka kwa furaha? Uliona wapi wewe? Ati mke wangu basi nimekuacha. Uliupata wapi? Talaka zote zatoka na hasira. Sikuwa soba, sijui nini. Sasa yote hayo ungekuwa umesoma na mapema, ungejichunga. Lakini sasa ile ushatoa. Sheikh bana, mimi nimemwacha talaka 3. Zimepita zote. Ama imepita moja. Wewe kwa nini uite mke 3? Wengine wakwambia bana, nimekuacha talaka kwa idadi ya watu wa Nairobi. Wewe mpe wangapi na sheria utatumia idadi ya watu wa Nairobi? Ngombe nakuacha talaka 14, 3 zako sijui 2 za mamako, 3 za babako, sijui za nyanyako. Yatoka wapi yote haya? Yeah. Kwa hivyo adam tahil inachangia, hawaandaliwi sawa waume wake. Angalia kule Malaysia kulikuwa talaka 38% ya ndoa, yani kukifungwa ndoa 138 zinavunjika kwa muda mdogo sana, mpaka jamaa walipokuja kwa hii, na hii fikra na tutamani mahakama ya kadhi ya kwetu Kenya pia ipitishe. Mwenyezi Mungu inshallah muwezeshe Qadhi al-Qudha Sheikh Abdul Halim kulifalia kazi ile. Ilipitishwa ni sheria, huozeshwi mpaka kwanza uwe na cheti cha kuandaliwa. Umepita course kwa uchache wiki 2, ushafundishwa kuhusu nikah, ushafundishwa kuhusu talak, ushafundishwa namna gani utaishi na mwenzako, ushafundishwa kuwa huyu maumbile yake ni tofauti na yako, vipi utaamiliana naye, ushafundishwa namna ya kukaa na watu ama familia ya mumeo ama ya mkeo. Yote haya mpaka apitie. Akija sasa ndo ambaye njoo sasa utafungishwa ndoa upewe cheti. Bila hivyo afungishwi. Na ikapungua kutoka 38% ikaenda ikapungua mpaka chini ya 20. Lakini unaingia tu kwa kufumba macho, ndo pale zinavunjika vunjika. Na hapa kuna kisa cha kifukaha lakini kina masomo. Sengine mtu anaweza kusoma upande wa nikah lakini asisome upande wa talaq. Ndipo pale kisha anakuja kuingia katika matatizo na maswali mingi baada ya hapo. Anasema kuna bwana mmoja alikuwa hamu yake duniani arushe ndege. Tamani ya kupeleka ndege. Na ni mtu alikuwa na uwezo, Mwenyezi Mungu amemkirimu. Siku hiyo akaambiwa kuna sehemu ana haya ndege. Si pesa anayo, akaenda akakodisha ndege. Lakini sasa nishakodisha nitaipeleka vipi? Akaambiwa kuna magazine inafundisha namna ya kurusha ndege. Akaenda akainunua magazine. Akapanda ndege.
Akafungua magazine vizuri, akarusha ndege. Akaweza kurusha, akapaa. Sheikh Yasir, usiniangalie kwa mshangao bana, kisa cha kifukaha nasema. Makapteni wanatushangaa kurusha ndege kwa magazine tena, tumekaa miaka sisi tusoma. Alhasil amerusha ndege, yuko juu, yuko juu, anatembeza kama mwanadamu. Siku zote unakuwa na hamu na kitu, lakini ukishakipata unakikinai tu baada ya muda. Amechoka baada ya masaa mawili matatu, sasa ataka kutua. Kazi ya kutafuta runway sasa na kulanda. Jamaa amejifundisha kurusha ndege wapi? Kwenye magazine, sio? Sasa ataka kulanda, ataitafuta wapi? Kwenye magazine. Amerudi ameifungua hivi, anaambiwa kuteremsha ni katika toleo linalokuja. Haiko katika chumba hii. Kutatokea nini hapo? Ndege itaangushwa, itamalizika, na rubani mwenyewe atakufa. Shana. Basi ndio hivyo kadhia ilivyo huko. Kujifundisha wewe mlango wa talaka. Basi kile chombo kile cha ndoa utakizamisha, utakimaliza, utaingia katika matatizo wewe na wale waliokuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo hii ni moja katika sababu. Katika sababu vile vile ni suul ikhtiyar, mtu kutokuwa makini katika anayemchagua kama mke. Tumeashiria katika durusi zilizopita, mtu atakana achague. Mwenyezi Mungu aliposema kule muslimatin mu'minatin qanitatin ila akhir al-aya, mtu atakana awe makini katika nani anamchagua kama mke. Sisi tunakimbilia uzuri mara nyingi. Tunaambia bana fulani mrembo, sawa, sijakwambia ukaoe mke asiyekuwa mrembo, tafuta urembo, lakini kabla ya urembo tafuta dini, kwa sababu ukiwa na dini itakontrol urembo wake. Kama hana dini urembo wake utakuwa fitna kwake. Yule mmoja alikuwa hana nuru ya macho, Mwenyezi Mungu hakumkirimu nuru ya macho, akaoa mke wake akawa anamsumbua sana, kila saa anamwambia, mume wangu ungekuwa na macho ukaona nywele zangu, mume wangu ungekuwa na macho ukaona macho yangu. Kila saa anamsumbua, fitinika na uzuri wake. Yule mume siku hiyo alikasirika, akamwambia mke wangu, ungekuwa na uzuri huo unaosema, ufikiri wenye macho yao wangeniachia mimi? Subiri ule na mimi kipofu, angekuwa shakula ashakuchukua kitambo. Katika sababu vile vile ni matarajio makubwa. Watu tunakuwa na expectations za juu yani. Nasikia mtu anakuambia bana, nataka mke kama Saida Fatima. Si kwanza wewe kama Saidina Ali wewe kwanza. Saida Fatima mume wake alikuwa Saidina Ali. Mwingine anakuambia nataka mke kama Saida Khadija. Wewe kwanza kama Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. So tunakuwa na matarajio makubwa sana. Mushkil unakuja unapoingia katika ile ndoa, yale uliokuwa unatarajia usiyapate. Natija itakuwa nini? Waijua mwenyewe, sio? So kuwa na matarajio ya kawaida, jua yule ni mwanadamu kama wewe. Unaona? Yule mmoja alikwenda kwa shekha anaitwa Abu Aziza. Kwenda kwa shekha anaitwa nani? Abu Aziza. Akamwambia shekha, mimi nataka unitafutie mke. Akampa sifa shekha. Sifa tele tele. Kama nataka mke kwanza kibinti kidogo kidogo, asiwe mzee, unaona? Alafu mzuri, alafu mkarimu, mwenye tabia, mwenye dini, msomi, mwenye mali. Akazitoa tele. Mmoja amezikusanya katika beti za shairi akasema, ba'atha mru'un li abi azizata marratan birisalatin yubki wa yudhiku ma biha fiha yaqulu uridu minka sabiyatan hasnaa ma'rufun ladaykum asluha wa afifatan wa latifatan wa sharifatan wa razinatan fi aqliha qad ahrazat fi al-ilmi ghayra shahadatin wa 'ala an-nisa turran tafuqu bifadliha wa uridu minha an takuna muti'atan amri fatatba'uni wa tahjuru ahla wa uridu an takuna dhata malin wafirin fatu'tihi min ba'di an-nikahi li ba'diha. Angalia sifa hizo. Mwisho nataka awe muti'atan amri, mwenye kutii amri yangu, fatatba'uni, anifuate mimi, watahjuru ahla, awahame watu wake. Yani atakawa kata kizazi haswa, Akishamuoa asema uridu an takuna dhata malin wafir, nataka vile vile awe na mali mingi. Fatutihi min ba'di nikahi libali, so baada nikaha yale mali atanipa, atampa mume wake. Atafuti mke huyo, atafuta ATM machine. Sifa kemu kemu nyingi tu. Abu Aziz alipozisikia zile sifa akasema wafa kitabuka sayyidi faqara'tuhu wa araftu hatika almatalib kulliha law kuntu aqdiru an ara man tashtahi talaqtu umma azizatin wa akhadtuha. Asema zimefika risala yako imefika, nimepata kuzijua sifa unazotaka kwa mke, lakini sikiza, huyo mke unamtaka wewe nikimpata sikupi, namuoa mimi. Mwenye sifa zote hizo, alafu nikupe wewe. Sasa sisi tunakuwa na tawakuat kubwa wakati tunapokwenda kutafuta wake, kisha zikija zikikosekana, ndipo pale tunaingia katika matatizo kama hayo. Kwa hivyo Suratu Talaq imealij, imezungumzia kadhaya mbalimbali zinazofungamana na kadhia kama hii ya nini ya talaq na yanayofuatia talaka kama tutakavyokuja kuyaona biidhnillah, Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya, kuanzia katika darsa itakayofuatia. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asuluhishe hali zetu, amuondoe shetani kati yetu, ajalie nyumba zetu ni nyumba za takwa, atupe masikizano na washirika wetu wa ndoa. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim fi kulli lahzatin abada adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.